Nimeongea na mkuu wa mkoa kuhusu kunipokea matatizo yangu niliyo nayo. Kwa hiyo bahati nzuri, wakati naongea na ofisi na mkuu wa mkoa, nimemwona hapa mtendaji wa kata ambaye nimewahi kumhusisha hili jambo langu chini ya mbunge, na nilivyoona kwamba hili tatizo imeshindikana kutekelezewa, kweli nimefanya mgomo ili wasiandikishe hapa. Lakini sasa kwa sababu amekuja mkuu wa mkoa, nimekubaliana kuandikisha sensa kwa sababu nina uhakika mbele ya mkuu wa mkoa ameniambia saa 10 nifike ofisini kwake. Tatizo langu kubwa hasa kudhulumika rasilimali zangu nilizokabidhiwa na baba
Unazulumika na nani?
na Donald Kaduma kama mwenyekiti wa ukoo, wakihusiana na ofisi ya kijiji cha Ilunda.
Ni ndugu zako. Kwa ni ndugu zako maana.
Hao ni ndugu zangu.
Ni mali gani hizo?
Ni mashamba karibu maeneo sehemu nne Kichiwa. Ilunda pana eka mbili ziko jirani na kiwanja cha makaburi, na ndipo alipokuwa anaishi mama mzazi na baba mzazi, wameishi hapo mpaka mauti inapowakuta. Lakini ofisi ya kijiji kwa vielelezo, barua ya mtendaji ninayo inayoonyesha mgogoro wa hapo kwamba aliniandikia niondoe miti. Ili nione uhakika, kwa sababu limenisumbua muda mrefu, ili ninaomba uhakika wa ushirikiano mwema mzuri na wenye nguvu na wenye tija, kwamba ninahakikisha kupata haki zangu ambazo kwa muda mrefu nimetafuta hizi rasilimali nimekosa. Kwa hiyo kwa ushirikiano mwema mimi na yeye nina uhakika kwamba naweza nikapata, lakini nitafurahi zaidi pale nitakapoona kwamba kuna usalama wa kutosha mimi pamoja na familia yangu, kwa sababu imetawanyika, hakuna mwelekeo, kila ninachoongea sieleweki. Lakini atakapoonyesha mshirikiano mwema mimi na yeye, basi ndipo nitakaposhukuru zaidi. Nafikiri hili jambo limeleta utata hata mara ya kwanza, na ndio maana limepelekea hata ninyi waandishi wa habari na kadhalika na viongozi wote kukusanyika hapa, kwamba kwa kuwa sijatekelezewa nimeweka mgomo wasiandikishe chochote. Na ninashukuru aliyefika hapa ameonyesha ushirikiano na mimi, maana nimemwambia bwana, nahitaji taarifa kwa nani? Kwa mtendaji wa kata, kama imeshindikana kabisa, kwa sababu taarifa za kutosha mbunge anazo. Sasa kama anazo mbunge, mimi nyinyi siwezi kuwaamini, maana balozi wangu yupo na ndio shahidi wangu wa kwanza, na kwa vile tayari ameshahusika, amekuwepo, nafikiri ushirikiano utakuwapo pamoja. Sasa baada ya kufa mzee, imeonekana ninanyanyasika kwenye mali za baba. Sasa zilivyokuwa zinanyanyasika kwenye mali za baba, nilijaribu kuhusisha wanandugu, wakawa wananijibu kwa ukatili. Kwa mara ya kwanza nilikosa ushahidi, ukatili waliokuwa wanafanya nini, wananifanyia. Baada ya hapo ikabidi nilime kwenye nyumba ya mama mzazi, ambapo waliotia saini hawa ndio eneo walilolimiliki na wameliuza upande mwingine, na upande mwingine wanazika makaburi. Sasa basi, kwa sababu mimi hapa nimekosa msaada wa maelezo yani nimekosa msaada wa ushirikiano, kwa maana nilikosa mwelekeo. Baadaye nimekaa ndani, nimekaa siku tatu, wakati hili eneo nataka kulimiliki, nimekaa siku tatu kwamba mimi kijiji cha Ilunda nimevamia watu na kukata na mapanga, ndicho nilichoshtakiwa mahakamani, ambao hawa watu hawakuchukua PO3 wakatibiwa mbele ya kituo cha polisi. Sasa kwa sababu mimi sijui sheria, nilipokea kwa vile nilivyokuwa nimelipokea, lakini kwa sababu ya kutokuwa na usalama wa mazingira, mwenzangu alipotea mazingira ya kutatanisha yule aliyeniwekea mzamana Lucas Nganilevana. Lakini pamoja na hayo amepotea baada ya kutia saini hii ya usalama zaidi. Lakini bado inaonekana toka mimi ninatia saini hii, mimi hapa hapo kutokea shida yoyote, kwa maana ya usalama wa barua hii ndio iliyokuwa inanilinda. Lakini leo nimeona watu wanakuja kuandikisha sensa hapa. Mahakama ilipoishia sina taarifa nayo wala samanzi kwamba bwana kuna 1 2 3 hapa, hamna. Kwa hiyo Mimi nafikiri hawa nimewaambia bwana, kama ndio hivyo kweli upande wa sensa hapa siwezi kukubali kuandikisha, kwa sababu walikuja na kuelezea namba hapa, nimewaambia hili swala muone mtendaji wa kata, kwa sababu nilishamkabidhi mtendaji wa kata na majibu sijapata, mbunge majibu sijapata. Tuwasiliane na watu hao wawili tuone hili jambo linakaaje, lakini ilishindikana. Leo wamekuja niambia bila hivyo itashindikana. Ikiwezekana mpigie simu mtendaji wa nani? Mtendaji wa kata. Tuone hili jambo linakaaje. Kama haiwezekani mimi siwezi kuwakubali kwa sababu hili mali nyingi zimepotea. Ina maana hata ninyi mnavyoeleza saizi kwamba mnataka muorodheshe mali za nyumba hii, nitaorodhesha nini wakati barua hii sijielewi misingi ya barua hii inaendeshwaje, inatekelezwaje, nitapateje haki?
Basi wewe hizo ubaki nazo.
Asante sana.
Uje nazo leo saa 10.
Asante sana.
Mimi nitakuwepo ofisini.
Asante sana.
Kwa hiyo hizi baki nazo, sisi tukazipoteza tukakosa kielelezo.
Hamna shida. Nafikiri mimi hapa
naomba sasa mtu wetu wa sensa kuandikisha.
Aha.
Mtu wa sensa Njoo kae.
Mimi nashukuru sana. Asante sana. Asante sana.
Wewe umesema unaitwa nani majina yako?
Severin Kaduma. Severin Ernesto Kaduma.
Severin Ernesto Kaduma. Severin Ernesto Kaduma. Wewe umezaliwa Njombe hii?
Nimezaliwa Njombe.
Kijiji hiki?
Nilizaliwa Kichiwa. Huku ni kama Operation Sogesa. Ijapokuwa Operation Sogesa viongozi wa hapa nilivyochunguza nimeona wanakataa. Yaani wanaona kama naongea uongo. Sasa kwa vipi nilikosa mwelekeo?
Hii nyumba ni ya nani?
Hii ni ya kwangu.
Ulijenga mwenyewe? Okay, hii ulijenga mwaka gani? Nyumba nzuri sana.
Nimechukua muda mrefu. Nimechukua muda mrefu.
Wananchi ambao wana matatizo ya ambayo yanahitaji utatuzi wa kiserikali, wananchi ambao wana matatizo yanayohitaji utatuzi wa kimahakama, ni waombe wananchi, zoezi hili halina uhusiano wowote na changamoto tulizonazo za aina yoyote. Tuna mgogoro wa kitongoji na kitongoji mpaka useme sisi hatuhesabiwi, lakini kumbuka kwamba kitongoji hicho kesho kinahitaji zahanati, kitongoji kinahitaji shule. Tuna mwananchi ana shauri yake kwenye mahakama. Ukisema mimi sihesabiwi, sio kwamba sasa unashurutisha mahakama iamue kesi leo. Hapana. Tuna mwananchi ana mgogoro ambao ungehitaji tu kutatuliwa na mtendaji wa kata. Useme mimi sihesabiwi kwa sababu mtendaji wa kata hajaja kwangu. Ni lazima wananchi wetu wakumbuke, usipohesabiwa utaenda kutumia haki ya watu wengine, kwa sababu tutakuja kuweka zahanati tukijua kwamba watu wako 50, kumbe wako 55. Ni haki ya watu wengine. Kesho mwananchi huyu atakuja kwenye mkutano wa hadhara atasema sisi tumejengewa zahanati, idadi ya wananchi walioko hapo wastahili wapate kituo cha afya. Sisi tumetoa madarasa mawili, idadi ya wanafunzi walioko shule wapashe tupate madarasa 10. Wananchi wote wa mkoa wa Njombe wenye changamoto za aina yoyote wasihusianishe changamoto zile na zoezi la sensa. Na sisi kama mkoa wa Njombe tunasema tungehitaji kuwa wa kwanza. Tunataka kuwa mkoa kiongozi kwenye kila kitu. Tunataka kuwa mkoa wa kwanza kwenye uzalishaji, tunataka kuwa mkoa wa kwanza kwenye viwanda, tunataka kuwa mkoa wa kwanza kwenye elimu. Kama ni zoezi la sensa kuwa wa kwanza. Tutataka kuwa mkoa kiongozi wa kuongoza kila zoezi la kiserikali na kwenye kila jambo la maendeleo ya mkoa wetu. Na niombe wananchi wetu tuweze kushikamana kuhakikisha kwamba tunaenda kwenye malengo ya mkoa. Haya mambo mengine yote haya ambayo yanahitaji utatuzi, sisi kama serikali tutatatua. Tusikwamishe zoezi la sensa kwa sababu zozote zile, na wananchi wote tubebe matamanio ya kusema tunataka tuwe mkoa wa kwanza kwenye kukamilisha zoezi la sensa vizuri, na mkoa ambao tumefanikiwa kwa mafanikio makubwa.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani Na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi